Asante sana, karibuni wapendwa. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Marafiki zangu wa dini ya Kiislamu, asalamu alaikum. Leo ningependa tuwekane sawa mahali fulani, maana lazima tukue tunasoma mambo na kuangalia na kujifundisha. Hii leo tunavyozungumza, dini ya Uislamu inazidi kuteka Wakristo mawazo, na hii ni kwa sababu Wakristo wengi hawajakuwa interested na kujifundisha kujua Waislamu walitokea wapi, mbinu zao ni gani, na vitu ambavyo wanavifanya ni vipi. Maana saa hii ukiangalia kila sehemu Waislamu wanachukua strategic position ili wapate kunasa na kuteka, ili baadaye wapate kuleta sera zao, na wakati zitakapoletwe Mkristo yoyote atakubaliana nazo. Mfano, leo hii Mkristo unayenitazama, ni kwa ufupi tu, leo hii unayenitazama, unajua kwamba lazima Muislamu aseme unakula nini ndio ukule. Ala, huyu mtu anasema nini? Nasema hivi, leo hii Mkristo unayenitazama, una habari kwamba lazima Muislamu aseme unakula nini ndio ule. Yaani sasa hivi tunazungumza, Mkristo hauna haki ama hauna right ya kula kile unachotaka. Ndio lazima Muislamu atasema umekula nini. Muislamu ataweka muhuri kwa kila kitu ndio upate kujua. Tembea katika vichinjio vyote. Waislamu wanasema lazima wao wachinje ndio Mkristo ale. Wewe Mkristo leo ukichinja, Muislamu hatakula. Kwa nini? Wewe ni najisi, wewe hujui dini, wewe uko tu pale. Sasa Muislamu ndio lazima atahakikisha kile utakachokula. Tembea katika sehemu zote. Na nataka kutoa proof ambayo iko hapa, ambayo labda mtazamaji wangu labda hujaiona. Nataka leo nikufungue macho kidogo kabla sijakuja kwa kuchinja. Muislamu katika kampuni zote anahakikisha anachukua position ili ahakikishe kile utakachokula. Mfano, nataka tu nitaficha hii jina, lakini haya ni mafuta tu ya kawaida ya kula. Nataka uangalie vizuri sana Mkristo unayenitazama. Haya ni mafuta ya kula. Kampuni yenyewe naomba nifiche, lakini nataka nikuonyeshe kitu kiko hapa wapendwa. Mkristo uangalie vizuri. Ukiangalia hapo juu kuna kitu ambako nimekaweka aka hapa. Angalia hapa mpendwa, hapa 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 hapa. Ukiangalia huu ni kamsikiti. Nakaona vizuri? Ni kamsikiti. KEBS, haya ni mafuta ya kula. Angalia vizuri. Kanasema aje? Hapo kando ya KBS, Kenya Bureau of Statistics, hapa kando pameandikwa Kenya Bureau of Halal Certification. Yaani Muislamu lazima aweke muhuri ndio wewe Mkristo ule. Sasa angalia, hata kama kiwanda kitakuwa ni cha Mkristo, lakini lazima Muislamu akuje juu yako akuwekee muhuri ndio ukakule. Angalia mahali tunaelekea wapendwa. Ndio sababu unaona katika sekta zote, iwe wapi iwe wapi, Waislamu wanatake position ili wapate kutawala na kumiliki Wakristo. Ndio sababu ukiangalia katika vichinjio vyote, Muislamu ndio lazima achinje ndio Mkristo ale. Najaribu ku raise alarm kwa ufupi, alafu tutakutana, nitaleta somo nzima la hii hoja. Ukisoma Qur'ani sura yake ni ya 5, maana Muislamu anaambiwa lazima yeye ndiye atachinja, lazima yeye ndiye atakula. Lakini nataka nikwambie hivi leo hii Mkristo, si hivyo. Laiti Wakristo mngechukua Qur'an na kujisomea. Unajua Wakristo wengi mimi nashangaa sana. Wengi wamedanganywa ati oh, ukisoma Qur'ani, ukigusa Qur'ani utashikwa na mapepo, utashikwa na majini. Ba, mimi nimeshikwa na mangapi? Maana Qur'ani hata ndio ninayo hapa. Nimeshikwa na mangapi? Qur'ani hii hapa. Wamedanganywa kwamba ukishika Qur'ani utapatwa na mapepo. Sasa hivyo Wakristo wanapotoshwa na wanapotea kwa sababu hawasomi. Leo hii kama Wakristo tungelichukua nafasi ya kustadi vitabu na kusoma kujua imani za watu wengine, hatungedanganywa na Waislamu. Angalia vile Waislamu wanakuja. Saa hii ungesoma Qur'ani ungejua jambo hili liko sawa. Kivipi? Ukisoma Qur'ani sura yake ni ya 5, aya yake ni ya 5, inasema hivi: leo Leo mumeharamishiwa, samani, leo mumehalalishiwa kila vilivyo vizuri, na chakula cha wale waliopewa kitabu ni halali kwenu, na chakula chenu ni halali kwao. Swali, waliopewa vitabu kina nani? Hapo ni Wakristo, wanaitwa Ahlul Kitabu. Wakristo ndio walipewa vitabu kabla ya Uislamu. Uislamu unakuja, Wakristo tayari wana kitabu kimekamilika, tena kilichotoka kwa Mwenyezi Mungu. Lakini Muislamu anapokuja anakuja anakuambia hapana, kitabu hakikutoka kwa Mwenyezi Mungu, kimeandikwa na Paulo. Hata hawajielewi wanasema kitu gani. Waliopewa kitabu kabla ya Uislamu ni Wakristo. Sasa Waislamu wanaambiwa katika Qur'an sura yake ni ya 5 aya 5, leo mumehalalishiwa kila vilivyo vizuri, na chakula cha wale waliopewa kitabu, yaani Wakristo, ni halali kwenu, na chakula chenu ni halali kwao. Lakini sasa unapokuja kwa chakula cha Waislamu ni halali kwetu, mimi nitakataa. Kwa sababu gani? Muislamu anaambiwa kula nguruwe, ngamia. Ngamia ni haramu kulingana na Biblia. Muislamu anaambiwa kibanwa na njaa ale nguruwe. Mimi Mkristo nimekatazwa nisiguse hata mzoga wake. Sasa sikiliza mahali nataka kumalizia. Hiyo Qur'an sura yake ni ya 5 aya yake ya 5 pale chini kwenye tanbii. Je, ni lazima Muislamu achinje ndiyo Mkristo akule? Na je, Mkristo akichinja Muislamu hapasi kula? Nataka tujiulize kwa Qur'an. Sura yake ni ya 5 mahali tumesoma, aya yake ni ya 5, tanibii sababu nuzuu ya aya. Wacha hawa wahubiri wanatembea vichochoroni huko ati oh, Mkristo akichinja Muislamu hafai kula. Hao ni watu hata hawajielewi wanasema kitu gani. Huyu ni Sheikh aliyekuwa kadhi mkuu hapa Kenya, anaitwa Sheikh Farisi. Anasema aje? Sababu nuzuu ya aya inasema hivi: chakula cha kuchinja hakiwi halali kwa Waislamu ila kichinjwe na ambaye atakayechinja Muislamu akule ni nani? Muislamu mwenyewe akichinja Muislamu ale. B, au kichinjwe na Muyahudi. Muyahudi leo hivi akichinja Muislamu anafaa wale bila kuuliza maswali. Lakini unaona wameingiza chuki pale, oh, Mayahudi wanachuki, Mayahudi wanatuchukia. Hapana, ni ukora wanafanya hivi Waislamu ndio ati wasikule vyakula ambavyo vimechinjwa na Wayahudi, ndio wazidi kutawala, wajionyeshe pale. Kwa hivyo Muislamu akichinja ni sawa, Myahudi akichinja ni sawa, au si kichinjwe na Mkristo. Kwa hivyo Mkristo akichinja ng'ombe leo, Mkristo akichinja kuku, Mkristo akichinja mbuzi, Muislamu unapaswa kula bila kuuliza maswali. Lakini jiulize leo, hiyo inakubalika? Waislamu wanaambia hapana, hiyo ni haramu. Wakristo wanaambia hapana, enda katafute kamzee kako pale kanaitwa Bakari, kamevaa kakofia, hata kingine ni kalevi, sijui kitu gani, kanakuja kuleta uchafu kwa chakula, ati kwa sababu ni kakotuna kofia ya Kiislamu, hako ndio kanakubaliwa kuchinja. Vitu gani hivi? Kafiri wa ajabu, kafiri kabisa. Kwa hivyo Qur'ani imesema Mkristo akichinja Muislamu kula. Qur'ani imesema Myahudi akichinja Muislamu kula. Leo hii Waislamu nyinyi nawauliza, hii mambo ya kusema oh, lazima Muislamu ndio achinje, mulitoa wapi? Nataka aya kwenye comment. Sasa nataka mtoe aya, mnaambiwa Mkristo akichinja musile kwenye comment. Na wasubiri pale, tukutane katika sehemu ya pili. Bwana wabariki sana.